Ndugu yangu Bakari, yaani mimi toka nakujua ndugu yangu wewe umekuwa mwamba sana wewe. Yaani ukipanga jambo lako yani hujawahi kufeli na unatamani kila jambo unalolipanga likamilike. Ah, kuna deki maana wewe mwanangu wewe. Sasa mimi sielewi sasa Bakari katika huu mchezo sijui nani anaenda kuushinda kwa sababu naona na Efrat yupo kasi kupambania huu mchezo na anataka kabisa kulibeba ili kombe. Sasa mimi sielewi ni nani kati yako na yeye nani atakayebeba ili kombe.
Oya, huyo Fati ni nini? Ni timu au ni nani? Au ni kombe lipi ambalo unalizungumzia? Maana sikuelewi.
Najua kama hiyo hapo inaumaga sana hiyo. Kama hiyo inaumaga sana lakini wacha nikwambie. Unajua sasa hivi mapenzi ya Efrat na Jasmine yamekuwa yamenoga balaa. Yaani yametaranta. Yale majina mazuri yale wanaoitana wale kwenye TV yale. Oh baby, sijui my pilipili hoho, sijui my pilipili kabeji, sijui nini. Mambo yamekuwa mazuri. Yaani mpaka yani inakuwa la. Sasa ni kitu ambacho mimi najaribu kukipigia taswira hapo. Sioni picha huu mchezo nani anabeba ile kombe.
Mimi nakwambia kitu kimoja. Kitu ambacho nitakuja kumfanya yule Efrat hatakuja kunisahau kabisa kwenye maisha yake. Nitakuja kumfanyia kitu ambacho yani dunia yenyewe itanishangaa. Yani najua nitatrend kwa hiyo siku kwa ajili ya kumfanyia tukio huyo mpumbavu. Ananichukuliaje? Eh? Hivi
We bwana we bwana. Kitu ambacho ukijui ni kwamba wewe unataka kutumia nguvu sio akili. Hivi vitu ili angalau utengeneze uhalisia wa mambo ili yaende vizuri, usitumie sana ndugu yangu nguvu, tumia akili. Hiyo kichwa sasa tumia, yani huu umahiri wako unaotaka kutumia huu mchezo, usitumie mchezo wa nguvu. Mchezo wa nguvu unaweza ukaumiza baadhi ya vitu ambavyo vinakuwa havina maana. Hebu fikiria kwa mfano. Wewe unasema kwamba unaenda kufanya kitu kibaya. Hivi kwa mfano kama sasa hivi ukienda jela utapata faida gani sasa? Eh? Na kama kulikuwa kuna njia yoyote ya kumzuia, tumia hiyo njia ili angalau umzuie. Lakini ukisema kwamba utumie nguvu, ndugu yangu, unakuwa hujafanya kitu ambacho kinakuwa sawa. Kitu pekee ambacho mimi nakushauri sasa, kama mimi sasa, kama utashindwa kuwadhibiti kwa maongezi, yani kwa kutumia akili yani. Sijui unanielewa hapo? Basi hakikisha unawaacha tu waendelee. Mbona hakuna ubaya pale? Kama ikitokea hivyo, hakuna ubaya. Mimi nafikiri hivyo lakini.
Unajua nini mwanangu? Yaani umeanza vizuri kunielekeza na nalijua kabisa utamletea hizo taarifa. Labda lengo lako litaka unishauri kwamba yule jamaa tumtie kapuni. Tumweke sehemu fulani hivi ambayo, lakini unakuja kuniambia eti usitumie sijui nguvu, utumie akili. Oya, kama akili nishatumia yule. Nilishamwelekeza kiundani kabisa. Oya, kilichobakia sasa sio nguvu, sio kutumia akili. Sasa ni nguvu. Yule jamaa yani ananichukuliaje? Kwanza ni dharau anazoonyesha, ujue ni dharau zile. Nitakuja kumfanya kitu kibaya. Oya.
Sasa mimi nimekosea wapi sasa hapo? Mimi ninapokuambia nakushauri kitu cha maana kabisa, nakushauri kitu ili angalau ndugu yangu sije ukapotea, unafika mahali unaanza kunilaumu nasema eti sijui na nini sijui hivi na hivi. Unajua unakosea ndugu yangu. Mimi ni jamaa yako kitambo yani, mimi ni jamaa yako. Kwa mimi ninapokuambia kitu wewe unanielewa ndugu yangu. Sasa hicho ndicho unachotaka kukifanya hicho. Unaweza ukaenda kupoteza kabisa uhalisia wa ukweli wako wa maisha yako. Mimi nakwambia.
Oya, katika kitu ambacho mimi sikihitaji na sikitaki, yani ni kuona Jasmine wana mahusiano na Efrat hapa katikati. Yaani kitu ambacho sikipendi. Oya, kinanikera mwanangu, yani najisikia vibaya mwanangu. Wewe mwanangu hujui tu mwanangu. Najisikia vibaya kinoma yani. Wewe acha tu.
Bakari, unafeli Bakari, unafeli. Masuala ya kutekana sasa hivi ndugu yangu. Unaanza bwana we. Mimi ni rafiki yako na utambue kwamba kila mchoma janga hula na kwao. Na hapa mtaani watu wengi wanatambua kama mimi na wewe ni majamaa zangu, yani tumekuwa marafiki sana. Sasa ndugu yangu unaenda kufanya kitu kibaya wewe. Unaenda kufanya kitu ambacho yani kiuhalisia sio. Mimi nakushauri, ninakuonya na tena na tena. Kama unashindwa kufanya haya mambo, bora uachane nayo, lakini ukiendelea na hiyo kasi hiyo hiyo hiyo, hiyo kasi unayosema wewe, sio kuteka, sijui kuua, sio kufanyaje, mimi huko siko. Utajihusisha wewe. Na ikitokea unapatwa na janga lolote, mimi usinihusishe. Sitaki kabisa. Kwa sababu mimi binafsi nimekwisha kukuambia.
Oya. Unajua mimi na wewe mwanangu saizi tushakuwa familia. Lakini kitu ambacho nakizungumza saizi, mimi naona ni wazi tutakuja kugombana. Tutakuja kugombana kabisa kwa sababu naona kabisa yani kuna namna fulani unakuwa unatoka kwenye ule urafiki, yani unakuwa kama sio rafiki fulani ambaye haujali. Yani kiufupi haujali. Haujali. Yani oya, toa idea za maana mwanangu.
Unatoaje pointi za kipuzi kama hizo? Mimi nilitegemea labda ungeni support kwa udi na uvumba mwanangu, isitokee chochote hapa katikati kuhusu huyo bwana na yule mpumbavu. Alafu unakuja kuniambia kitu gani hapa? Oya, tunakoelekea tutakuja kugombana. Tutakuja kugombana mwanangu. Wewe kuwa na mipaka. Oya, huu urafiki tulionao, jitahidi, yani kupalilia ili kusudi uendelee, lakini kwa hivyo unaovifanya tutakuja kugombana.
Bakari, labda mimi nikuulize swali. Hivi kati ya wewe na Jasmine ni nani anayekwenda kuolewa na Efrat? Na anayesema mbaya ni nani? Kwa sababu mimi nikijaribu kuangalia hapa hakuna ubaya hapo, kwa sababu Jasmine kaonesha upendo na unavyotaka labda eti labda Efrat asimuoe Jasmine au Jasmine asioane na Efrat. Shida inakuwa wapi ndugu yangu? Mbona kuna roho mbaya? Haya ni mambo ndio ni maisha ya wao. Sasa kama ni kuumia si ataumia yeye. Ila mimi nakushauri tena, nakwambia tena kama ndugu sasa hivi. Ninakwambia tena kama ndugu. Kama ukiona hivyo linakushinda, ni bora uachane nalo, kwa sababu wale wana mapenzi ya dhati. Nimekwisha kuambia toka mwanzo kwamba wanaitana majina mazuri sasa. Yaani mapenzi, na ninavyojaribu kuangalia mapenzi, ninaona yana mantiki zaidi kuliko hata unachotaka kukifanya. Ninakwambia lakini, na ni ushauri tu.
Sikiliza. Ushauri wako saizi naona kama hauna maana. Alafu kingine, wewe sio wa kuniambia kwamba eti mimi au wa kuniuliza eti kati ya mimi na Jasmine yupi anaenda kuolewa. Hizo mwanangu unazoleta hizo ni dharau. Na mimi sipendi. Wewe unaniulizaje? Yaani wewe oya, hivi kwa mfano mimi nimetokea mwanangu nimekuuliza wewe na nani yako pale inakuwaje? Hivi wewe unanichukuliaje mwanangu mimi? Hizo dharau mwanangu, tutakuja kugombana. Tena sikiliza. Kwa hivi unavyofanya, kwa ujinga unaofanya sasa hizi. Mimi ni familia. Lakini kwa hivi mimi sisemi chochote. Hebu ngoja nikuache na upumbavu wako.
Sasa wewe unachukia nini sasa? Sasa kama yani kule kuna mapenzi unataka uharibu sasa jamangu wapi sasa na wewe? Oye. Acha hizo bwana. Wewe jamaa. Tuwe tunaelewana. Unajua unaweza ukafanya mambo mengine yakaharibika hivi hivi. Ah, sawa, lakini mimi nilikuwa nakushauri.
Wewe sio mume bora wala mtu anayejua nini maana ya kupenda. Efrat, siku zote nakwambia bora leo kuliko kesho.
Ni bora zaidi kidogo changu kuliko kikubwa ambacho sikiwezi. Mimi ni mtu bora sana kwa Jasmini, na Jasmini ni mtu bora sana kwangu, na sio wewe usiye na hekima. Naomba uwe mwelewa. Mbona mimi nipo busy na mambo yangu, sikusumbui, nimetulia nafanya mambo yangu. Kwa nini na wewe usiwe hivyo?
Ishara ya upendo ni wivu, kujali pamoja na mengineyo. Hayo yote nimeonyesha kwako, lakini bado unaonekana ni mtu ambaye hujali kabisa kuhusu mimi. Efrat, hivi wewe ni sikio la kufa usiyesikia dawa? Kwa nini unakuwa unielewi?
Naomba utambue kitu kimoja. Naomba hicho ukielewe kabisa kwamba Efrat ni mtu ambaye anapenda zaidi anachokipenda. Alafu pia mimi sina huo uzembe wa kushawishika na vishawishi vidogodogo vya kila siku. Iko hivyo, tafadhali naomba uwe mwelewa. Pia jitambue wewe ni nani. Ukishaijua nafasi yako, basi utakuwa mtu bora kwa jamii. Hebu jitahidi uwe hivyo. Huoni kama unaaibisha wanawake wenzio? Shtuka tafadhali, zingatia hilo.
Hongera kwa kujifanya una msimamo sana. Alafu nikukumbushe kitu, kamwe usije kumtesa mtu anayekupenda, maana ipo siku ataondoka. Naomba uwe na niwe na siku njema.
Samani Mima, samani kwanza, naomba uzingatie hii. Siku zote kwenye maisha yako zingatia hii na kumbuka hii. Utakuja nishukuru na utakuja nikumbuka. Siku zote ili kujipa thamani, usitafute nafasi iliyopatwa. Na kuhakikishia, ukiwa unatambua hilo na kukumbuka, itakusaidia sana katika maisha yako na utanikumbuka. Sasa unaweza kwenda. Naomba uniache niendelee na shughuli zangu.
Lea, uko poa? Alafu mbona umekuwa dimu sana? Yaani unazurura we binti. Unajua kila nikija kwenu sikukuti, kila nikija kwenu sikukuti. Yaani mpaka nimechoka mwenzako.
Sawa bana, nitasemaje sasa? Wewe nyumbani ulikuwa unakuja saa ngapi? Labda muda tu ambao ulikuwa unakuja wewe ndio tulikuwa tunapishana, lakini mimi kila muda niko nyumbani. Muda wote nimetulia, labda muda ambao mimi nilikuwa naenda sokoni. Alafu uko nyumbani ulikuwa unakuja kwa ajili yangu au kwa ajili ya Efrati? Bana wewe.
Hapana bwana, ni kwa ajili yako. Toka nimejua kwamba sina thamani tena kwa Efrati, nimeona nijiweke mbali naye. Halafu sio kila mtu ana thamani kwa Efrati. Kwa nilivyojua hilo mwenzangu, nimekata tamaa kabisa yani.
Hebu acha kuongea hivyo bana. Kwa nini unasema maneno hayo? Mbona unajikatia tamaa hivyo wewe? Hebu usiongee hayo maneno. Hivi unajua unanitia kwenye huzuni? Hebu focus wewe na mambo yako, usikilize wewe moyo wako. Kwa nini unaruhusu huzuni kwako?
Wala usihuzunike, maana huo ndio ukweli wenyewe. Efrati hajawahi kujali hisia zangu hata kidogo, licha ya yote aliyokuwa yanaendelea, lakini kumbe mwenzangu yeye anathamini upande wa pili. Nadhani unajua Lea kabisa na unaelewa fika. Hebu jaribu kuvaa viatu vyangu basi, laiti kama ungekuwa ni wewe, ungeendelea kumforce mtu wa hivyo? Lakini sawa, mimi nimeona hakuna shida, nijiepushe naye, pengine itakuwa ni msaada mkubwa sana kwangu, na sio kuendelea kumng'ang'ania mtu ambaye kabisa anaonekana hana hisia na mimi wala hanithamini kwa chochote.
Sawa Mima, ila jitahidi kutokuwa na huzuni, ifanye kuificha hiyo huzuni yako. Alafu kitu kimoja, hebu jifunze kwamba msaada mdogo ni bora kuliko msaada mkubwa Mima.
Unachosema ni kweli, lakini Lea, kama usije kucheza na kimvuli, maana kipindi ambacho wewe unawahitaji ndio kipindi ambacho wenyewe watakuwa bize na watakutenga. Labda mimi niseme asante kwa maneno mazuri na ya kunijenga pia. Kuna kitu nimejifunza kidogo. Okay, naomba nikuache mimi.
Haya sawa basi, mimi nipo, ukitaka kuja nyumbani karibu.
Vipi, kwema? Naona unaenda kwenye mihangaiko na kupongeza. Kama kawaida yako unaenda kupambana. Hivi ndivyo unavyopaswa kuwa. Vipi lakini?
Hivi wewe jikuta nani hapo kijijini? Kwenye kale kikundi ketu hakuna hata mtu mmoja anaweza kukusupport wewe. Yaani kwa kifupi, kila mtu anakuchukia pale, na usichotambua jambo lako ni hili moja, unapenda sana kucheza ngoma isiyokuwa yako, na hilo ndio tatizo lako wewe.
Shedi. Wewe Shedi. Unajua unanishangaza. Yaani unanishangaza mimi na unaweza ukashangaza ulimwengu mzima. Kwa sababu gani? Wewe una hasira sana. Kwa sababu gani nasema hivyo? Wewe ndio unacheza ngoma ambayo haikuhusu. Kwa sababu gani? Wewe baba una hasira wewe. Yaani una hasira hadi unatishia. Alafu cha ajabu, hiki kitu hata theluthi tu hakikuhusu. Kwa hiyo kwa tafsiri iliyopo hapa kwamba wewe ndio unacheza ngoma ambayo sio yako au sio kuhusu. Kwa hiyo naomba uwe na amani bana. Wewe nini kinachofanya uwe na hasira hivyo wakati ni kitu ambacho hakikuhusu? Na hata kama ingekuwa kinakuhusu, mbona mimi hakuna nakokosea? Hebu kuwa na amani. Pia kwenye hako kikundi kenu kama unavyosema, mimi nishakosea nini jamani? Hebu tuishi kwa amani. Au unataka kusema kwamba umetumwa na Bakari? Au kakikundi kenu kote mnataka kusema nyinyi ni misukule wa Bakari, si ndio? Ah, niambie tu nielewe, kwa sababu Nakuta una paniki kubwa, afu kitu hakikuhusu. Wewe sio mhusika hata theluthi. Sijaelewa hapo.
Ah, wewe si mshauri sana na unanifahamu sana mimi, au sio?